أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. صدق الله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaendelea na mada yetu kama ilivyosomwa hapa mbele, inayosomeka mwanadamu baina ya ubinadamu na uhayawani. Ni mafunzo au masomo kutoka katika madrasa ya Karbala. Na tumesema katika mazungumzo yetu yaliyopita kwamba mwanadamu ana vishawishi ndani yake vinavyoweza kumvuta kuelekea ubinadamu, lakini vile vile ana vishawishi vinavyoweza kumkokota kumpeleka katika uhayawani. Na tukasema Mwenyezi Mungu aliyesema walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwanadamu, ndiye aliyesema inhum illa kal an'ami bal hum adall. Mwanadamu aliyotukuzwa vile vile amesifiwa kal an'ami, ni kama wanyama, lakini watu hao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Na tukasema kwamba Qur'ani ndiyo ilosema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lilokuwa bora kabisa, umbile la nje na la ndani. Lakini Mungu akasema thumma radadnahu asfala safilin, tukamrejesha kuwa chini kuliko walokuwa chini. Tumesema Mwenyezi Mungu aliyesema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, amemfundisha Adam majina yote, elimu zote, kampa funguo za ilmu. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat Adamu aliyepata maneno na mafunzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, at-talaqi, ndiye ambaye Mwenyezi Mungu anasema vile vile innahu kana dhaluman jahulan. Kwa hiyo mwanadamu ana uwezo wa kufikia kima cha ubinadamu, kilele cha ubinadamu, lakini anaweza kwenda mpaka kufikia chini kuliko hayawani, kuliko mnyama. Asfala safilin bal hum adallu. Na tukaona moja katika vyanzo na nyenzo zinazomfanya awe ametukuzwa ni ilmu, na ndio sababu tulisema kwamba Mwenyezi Mungu hakupinga maneno ya malaika kwamba atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, lakini Mungu alisema inni a'lamu ma la ta'lamun, kisha wa'allama Adama, kisha anbiuni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin, wakasema subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana, kisha wakamsujudia kwa sababu ya ilmu. Na tukasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, mpaka Mungu akisema iqra wa rabbukal akramu, kwa maana ya kwamba ilmu ndiyo ilompa mwanadamu karama, ilompa heshima. Lakini ilmu hii inapotumika kumdhuru mwanadamu ni ukatili, ni uhayawani. Na ndio tukatoa mifano miwili inahusu ilmu iliyomnyanyua, ndio hiyo hiyo inaweza kumfanya awe hayawani. Ndio tukaona ahlul kitabi alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari. Uhayawani umeonekana pale alipokuwa amepewa ilmu akaitumia vibaya, akaitumia kumdhuru mwanadamu. Na tukasema Mwenyezi Mungu kataja hayawani wengi katika Qur'ani, lakini sio kila alipotajwa hayawani pametajwa uhayawani. Wanzur ila himarika walinajalaka ayatan linnasi, hakuna uhayawani uliotajwa, ametajwa hayawani pale. Hakuna unyama uliotajwa, ametajwa mnyama. Lakini katika kisa hiki pametajwa unyama. Wajhu shabahi baina ya alladhina humilu taurata na yule himar, punda. Lakini tukaona kisa cha alim mkubwa Bal'am ibn Ba'ura, ambaye Mwenyezi Mungu amesema mathaluhum kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Pale pamezungumzwa uhayawani wa binadamu ukafananishwa na mbwa, hasa anapokuwa na ilmu kisha akaitumia ilmu vibaya kwa ajili ya kumdhuru mwanadamu. Na hili suala la ilmu lishikeni vizuri, kwa sababu tutasafiri nalo, tutakwenda nalo masafa marefu kuzungumza uhayawani unawezaje kupatikana kupitia ilmu. Sasa kabla hatujaendelea leo hii, kuna nukta muhimu sana nataka tuwe makini, tusikilizane vizuri, tuweze kuelewana. Kuna binadamu na kuna ubinadamu, kama vile kusema mtu na utu. Alafu kuna hayawani na uhayawani, mnyama na unyama. Na kuna wakati mtu anamuua binadamu na kuna wakati mtu anaua ubinadamu. Swali dogo tunalouliza kila mara, baina ya kuua binadamu na kuua ubinadamu, lipi baya zaidi? Kuua binadamu na kuua ubinadamu, lipi mbaya zaidi? Taban, ni bora kuua binadamu kuliko kuua ubinadamu.
Kwa sababu ukishaua ubinadamu, fala yalidu illa fajiran kafara, hazaliwi ila mwanadamu hayawani. Tuko pamoja? Ukiua ubinadamu, mwanadamu atakayezaliwa, atakayeishi, ataonekana ni mtu, kumbe ni mnyama mwitu, kwa maana madhara yake makubwa. Kwa hivyo kuua ubinadamu ni sawasawa na mtu kuwa na kiwanda, alafu kile kiwanda material yakaharibika ya kutengenezea bidhaa. Ile bidhaa itakayotoka itakuwa nzuri? Kwamba simenti ina material yake, kuna mchanga, sijui udongo, sijui kuna nini, kuna nini, vinatiwa vyote mpaka saruji inakuwa kamili. Material yakiharibika itaitwa saruji, lakini inaweza ikajengea jengo imara madhubuti? Hapana. Material yanayotengeneza nguo yakishaharibika, ile nguo ikitengeneza itakuwa sawa sawa? Itaitwa nguo lakini si nguo, manake haina viwango. Thamani ya binadamu ni ubinadamu alokuwa nao. Ukishaharibika ubinadamu, thamani yake inakuwa hakuna katika jamii. Kwa hivyo mukhtasar, ni bora kumuua mwanadamu kuliko kuua ubinadamu. Ni bora kuua mtoto kuliko kuua utoto wake, kwa sababu atakuwa ni mtoto asiyekuwa na utoto. Ndio wale watoto wanaopelekwa vitani wakapigana wakiwa wadogo, yule ukimtizama si mtoto tena, utoto wake umeuliwa. Katili, hana utoto, kabebeshwa silaha, kapelekwa vitani, anapigana. Mtoto ambaye tumezoea kumuita ni malaika, hajui maovu, hajui mabaya, kaingizwa katika mambo makubwa kuliko umri wake, mpaka akawa si mtoto tena. Kwa hiyo wazungu wanasema kuna child na childhood, kuna mother na motherhood. Na mimi sitaki kwenda mbali zaidi, lakini kuua umama ni kitu kibaya zaidi ambacho tunaishi wakati huu kuliko kumuua mama mwenyewe. Unaweza ukamuua mama, lakini kina mama wako wengi, sio? Ukiua umama, maana yake ni kwamba umama unakuwa haupo tena. Kwa hiyo hapazaliwi mtu ambaye anaweza kuwa mama kweli. Anakuwa ni mwanamke lakini ni imraatun mudhakkaratun. Mshaona imraatun mudhakkaratun, eh? Ndio huyo. Na ndio tuliokuwa nao leo hii. Na kwa bahati mbaya tuna rajulun muannath wa imraatun mudhakkaratun, na dunia inatutaka tuwe hivyo. Kwa hivyo ukitizama Qur'ani inatufunza kwamba kuna mauaji ya ubinadamu na kuna mauaji ya nini? Ya binadamu. Na Mungu anasema hivi, wa min ajli dhalik katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an. Itizameni vizuri hii aya. Man qatala nafsan bighairi nafsin, yoyote atakayeua nafsi akamuua mwanadamu bila kuwa ni kisasi, mwanadamu yule hajaua nafsi nyingine lakini kaja kamuua yeye, ni dhambi kubwa, sio eh? Au fasadin fil ardhi, au mwanadamu akifanya uchafuzi wa maadili, ufisadi katika ardhi hii. Pigia mstari fasadin fil ardhi, uharibifu katika ardhi. Uharibifu huu ni upi? Zinaa ikawa jambo la kawaida, riba ikawa jambo la kawaida, uchafu wote mpaka tunavyoona sasa hivi liwati ikawa jambo la kawaida, jamii ikachafuka, haina maadili. Maana yake ni kuua ubinadamu. Binadamu anakuwa kama hayawani. Ndoa ya kuku ni pale jogoo anapomuona mtetea, ndoa imetimia. Haya, na mwanadamu akawa hivyo hivyo. Kwa ndoa ya mwanaume akishamuona mwanamke ishatimia. Huo ndio uhayawani wenyewe, sio? Ufisadi ushaenea, fala yalidu illa fajiran kafara. Hatuwezi kutarajia atazalika mtu mzuri. Ndio utaona ilipochafuka jamii ya Nuhu, na jamii ya Luti, mpaka mtoto wa nabii hajasalimika kutokana na jamii kuharibika, mpaka mke wa nabii akawa mkuadi, mke wa Luti. Tena kuadi sio kuadi wa wanaume na wanawake, kuadi wa wanaume kwa wanaume, kwa sababu jamii imechafuka. Ndio akasema Nuhu, fala yalidu illa fajiran kafara. Sasa maadili yakishaharibika katika jamii, binadamu wakachafuka, wakawa hawana sifa za kibinadamu, tunasema kwamba sasa kinachotawala ni uhayawani. Ndio Mungu anasema man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia, kama vile kaua watu wote. Ule ufisadi ni kuua, lakini unamuua binadamu? Hapana, unaua ubinadamu. Tuko pamoja? Na ndio maana Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Suali, Mungu anaposema enyi ambao mmeamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake, mtume wanapokuitieni katika mambo yanayokupeni uhai. Sasa aliyekuwa hai anapewaje uhai tena? Maana anayeambiwa hapa ya ayyuhalladhina amanu ni watu wako hai, sio? Kisha wanaambiwa kwamba wamuitikie Mungu na mtume wanapowaita katika mambo ya kuwapa uhai. Uhai gani tena? Kwa maana ya kwamba wanapata ubinadamu. Ni binadamu anavikwa vazi la ubinadamu. Kwa maana ya mafunzo yote ya Mwenyezi Mungu na mtume yanakusaidia kupata ubinadamu. Na ndiyo maana kuna uhai mara mbili. Sisi Waislamu tuna Roho Mtakatifu. Tunaye hatuna jamaa? Si tunaye? Roho Mtakatifu sio Wakristo peke yao. Pengine tunatofautiana kwamba Roho Mtakatifu ni nani. Lakini soma Qur'ani, neno Ruhul Qudus tunaiona, wa ayyadnahu wa ayyadnahu wa ayyadnahum wa ayyadnahu bi ruhil Qudus, tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu, tukamtia nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Nani Roho Mtakatifu? Jibril alayhi salam, ndio Roho Mtakatifu. Lakini swala langu la msingi ni kwamba kwa nini aitwe Roho? Kwa nini Jibril aitwe Roho? Tanazzalul malaikatu waruhu fiha, katika Surat al-Qadr. Kwa nini Jibril aitwe ni roho? Na nyinyi mnajua kazi ya roho ni kuleta uhai, eh? Roho kazi yake ni kuleta. Sasa huyu analeta uhai gani? Na Qur'ani inasema hivi, nazala bihi arruhul aminu ala qalbika litakuna minal mundhirin, kwamba Qur'ani hii ameshuka nayo arruhul aminu, roho mwaminifu, hana khiana. Kashuka nayo katika moyo wa nani? Wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamshushia huyu roho mwaminifu, kamshushia Muhammad kwenye moyo wake Qur'ani. Kwa nini Jibrili aitwe roho? Ni kwa sababu mafunzo anayoyaleta yanaleta uhai, yanaleta ubinadamu. Yani ile roho inaleta uhai wa mwili, na kuna roho nyingine ambayo ni mafunzo. Nazala bihi ruhul amin, yanaleta ubinadamu, uhai wa binadamu. Kuna uhai wa binadamu na uhai wa ubinadamu. Binadamu ambaye ubinadamu wake umekufa ni hayawani. Binadamu ambaye ubinadamu wake umekufa, huyo anaitwa nani? Hayawani. Ndio tukasema kwamba ukimtizama ni mtu, lakini kwa hakika ni mnyama mwitu, hana tofauti na mnyama mwingine yoyote. Inafikia mahala kuna binadamu akiingia nyumbani kwako ni bora simba angeingia. Ndugu zangu, jambazi akiingia kwako usiku anatisha kuliko simba, eh? Maana hata simba unaweza ukamlaghai ukamshinda, ni hayawani yule. Lakini kaingia mwanadamu usiku wa manani, kaingia nyumbani kwako, unakosa amani kabisa.
Kwa sababu atakachokifanya ni uhayawani wa hali ya juu. Wakati huo anatisha kuliko hata hayawani mwenyewe. Kwa hivyo jambo la msingi tuelewe kwamba kuna binadamu na ubinadamu, kuna uhai wa binadamu na uhai wa ubinadamu, na ni bora uhai wa ubinadamu uendelee kuwepo kwa sababu ni material tosha yatakayoendelea kuzalisha binadamu kuliko binadamu kuua ule ubinadamu tukakosa kizazi kipya cha binadamu. Hizi ni nukta muhimu sana ambazo nilitaka tuzielewe kabla hatujaendelea. Na ndio maana Imamu Ali katika wasia wake akizungumza na Malik al-Ashtari an-Nakhai alimwambia hivi, huko unapokwenda bwana, wala takunanna alaihim sab'an dhariyan taghtanimu aklahum. Tizama tashbihi ya Imamu Ali, wala takunanna au wala takunu alaihim, kwa wale unaokwenda kuwatawala usiwe kamwe sab'an dharia, ni mnyama wa kuwadhuru, taghtanimu aklahum, unavamia chakula chao. Ni kiongozi ambaye ukiona neema kwa raia wako lazima umpore, umpokonye, usiwe hivyo. Lakini lugha aliyoitumia Imam Ali ametumia mnyama, kwa maana ya kwamba kuna mwanadamu kiongozi anaweza kuwa ni mnyama anayevamia chakula cha raia wake. Kamuonya Malik asiwe hivyo. Sasa turudi kidogo kabla hatujaendelea, ishara tu ndogo katika aya inayosema walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ishara tu kwa ufupi. Tumesema mwanadamu sio ile physical appearance yake peke yake, yani ule muonekano wa nje peke yake, hapana. Mwanadamu ana mashine nyingi huku ndani zinafanya kazi ambazo ndizo zinazoupeleka huu mwili. Mungu akisema walaqad khalaqna al-insana, insana sio sehemu ya nje tu ndio insanu. Insanu ni kila kitu katika wewe, sio kinaitwa insanu. Ni mkusanyiko wa vitu vingi vinavyoonekana na ambavyo havionekani. Haya, kuna insanu bila akili. Kwa hivyo akili ni sehemu katika insani, si ndio? Dhamiri ya mwanadamu ambayo inamwambia ukweli hata yeye akikosea, akisema uongo, ni katika insani. Kwa tukisema insani tunakusudia yeye kamili, kinafsia, yani kisaikolojia, kiakili, kiatifa, kidhamiri, kila kitu ambacho kinamtengeneza mwanadamu. Na tukasema kwamba ni makosa kusema ahsanu taqwimi maana yake ni sura yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna viumbe, manake neno ahsan linaonyesha mufadhala, sio? Mara nyingi nauliza swali, hivi sisi na vipepeo nani anayependeza zaidi? Duniani kuna zaidi ya baina ya 15,000 na 20,000 aina ya vipepeo. Lakini unaona Mungu alivyochanganya rangi za vipepeo, eh? Madoido mengi kayaweka Mwenyezi Mungu, rangi mbalimbali ukizitizama, nyingine zimekolea, zingine zimefubaa, zingine ni ghamidh, nyingine ni fatih. Aina zaidi ya 15,000 ya vipepeo. Mungu kawapamba, kafanya sanaa yake, sio? Wanavutia. Haya, tausi namna rangi zake zinang'aa, sio? Ndege zaidi ya aina 11,000 wako duniani, nao wamepakwa rangi mbalimbali na Mwenyezi Mungu, eh? Wanavutia sana. Kuna wanyama kina twiga, kina pundamilia, namna Mungu alivyowachora, eh? Mwanadamu ana rangi yake ya kawaida moja tu. Kwa hivyo muonekano wa nje hatuwezi kusema mwanadamu anavutia kuliko viumbe vingine, hatuwezi kusema. Kuna wadudu wamepambwa sana, eh? Kwa hivyo kuna zaidi ya kuwa ni muonekano wa nje, kuna akili ya mwanadamu inamfanya awe katika ahsani takwimi, sio? Radadnahu asfala safilin inatutafsiria kwamba ikiwa ameshuka akawa ni asfal safilin, anatoka katika sifa ya kuwa fi ahsani taqwimi.
Hawezi kuwa fi ahsani takwimi na wakati huo huo akawa katika asfala safi, haiwezekani. Hawezi kuwa mwanadamu walaqad karramna bani adam alafu wakati huo huo akawa inhum kal an'am bal hum adallu, haiwezekani. Bali kuna wakati anaacha hili anakwenda kwenye lile. Haiwezekani ikawa allama adam al-asmaa kullaha kisha ikaja vile vile huyo huyo akawa ni dhaluman jahulan. Kuna wakati anaacha lile analishika hili. Kwa lugha nyingine huwezi kuwa ni Hizbullah na Hizbu Shaitani wakati huo huo. Kwa hiyo mwanadamu ana nawazi, ana sifa ndani yake zinazoweza kumfanya yeye akawa na ubinadamu, lakini ana sifa ndani zinaweza kumfanya akawa na uhayawani. Na ndio maana Mtume akasema la yu'minu, yani hawezi kuwa ni mu'mini mtu akawa amebaki katika kuwa ni mu'min na akawa ni mzinifu wakati huo huo. Hizi ni sifa mbili zinazokinzana, haziwi pamoja. Dhiddani la yajtami'an. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Haiwezekani, sio? Kwa hivyo kuna kugongana baina ya sifa hizi. Baada ya kujua yote hayo, kuna nukta mbili nyingine muhimu nataka tuzishikilie. Ya kwanza, tumeona ilmu ni moja katika nyenzo zinazomfanya mwanadamu aingie katika aya walaqad karramna bani adam. Tumeona hilo, sio? Hiyo nukta ya kwanza. Japokuwa akiitumia vibaya ilmu anaingia katika kundi la kina Bal'am ibn Ba'ura, mathaluhum kamathalil kalbi, uhayawani, na mifano yote tulioipiga. Lakini nukta ya pili ni kwamba maadili ya mwanadamu, maadili, tabia njema, akhlaq, ethics, values, morals, maadili ndiyo yanayomfanya mwanadamu awe na heshima, aingie katika uvungu wa walaqad karramna. Na ndio Mtume akasema innama buithtu liutammima, tumesema jana, makarima al-akhlaq. Neno makarima limeingia kwa sababu fil akhlaqi karamun, katika akhlaqi kuna heshima, kuna utukufu. Mtume ametumwa kukamilisha utukufu wa tabia njema. Ina maana kwamba tabia njema zinajenga utukufu kwa mwanadamu. Nukta mbili tumeshaziona, eh? Sasa tuziache, tuingie sasa katika mambo mapya muhimu. Kuna sifa maalumu za ubinadamu. Ubinadamu una sifa gani? Una sifa nyingi, lakini nitataja mbili tu. Sifa ya kwanza, ubinadamu hauna ubaguzi wa dini ya mtu, rangi ya mtu, chama cha mtu, umri wa mtu na sifa nyingine yoyote. Unamhusu mtoto mdogo kama ambavyo unamhusu mzee mtu mzima. Ubinadamu unamhusu kafiri na Muislamu, Yahudi na asiyekuwa Yahudi. Wote wale hawatengwi na ubinadamu, wana haki ambazo zinawaenea wote. Kwa hiyo tunasema ashumulia, sifa ya kukusanya binadamu wote katika sifa hizo za ubinadamu. Hilo la kwanza. La pili, usawa. Na sifa ya usawa kwa maana ya kwamba katika suala la kibinadamu, binadamu wote wako sawa katika ubinadamu. Binadamu wote wako sawa katika ubinadamu, ambao tumesema lugha hii imetumika ndani ya Qur'ani, eh? Chukulia tu ile lugha ya Imam Ali, nadhirun laka fil khalqi. Haya, kuna tofauti gani katika hilo? Akishakuwa ni nadhirun laka fil khalqi, maana yake nini? Mfano tu ambali ili tuweze kuelewa. Wewe si unasema yule kafiri yule najisi, anakula nguruwe, anakunywa pombe.
Nakuuliza, ukiwa wewe umelazwa hospitali pale au ni mkeo kalazwa, amefanyiwa operation, amejifungua, damu imepungua. Ile damu inayoletwa pale ikiletwa ya Mkristo inamfaa haimfai? Wewe unaona Ukristo kwenye ile damu? Au wakati ule unaambia group O sijui ni nani, hii damu hii ni adimu sana, akaja Mkristo akajitolea, utakataa? Ikishaingia kwako si ya kwako hiyo? Kwa nini imekufaa? Kwa sababu yeye ni nadhirun laka fil khalq. Si ndio alosema Imam Ali? Nadhirun laka fil khalq. Hayo ya kusema anakula nguruwe utayasema kwenye mimbar, lakini hutosema hospitalini. Pengine hapa tulipokaa kuna watu kadha wa kadha wameshai kuongezewa damu katika sisi, sio? Unajua ni damu ya nani uliopewa? Na mbona hukuuliza? Ulinyanyuka tu na miguu yako ukasema alhamdulillah nimetoka salama, ukachapa mwendo, sio? Na kwani dini imekataa? Haijakataa. Sasa yule mlanguruwe uliomtukana wewe, mbona damu yake unatembea nayo na imekufaa? Kwa hiyo nataka kuonyesha mfano wa kwamba katika level ya ubinadamu kama tutakavyoona zile nukta, hakuna tofauti. Tuna mambo ya sawa sawa kama tutakavyoyataja huko mbeleni. Ubinadamu hauwezi ukakataliwa katika mimbari ya Kiislamu, ni makosa. Na ile misingi ya kibinadamu lazima itangazwe. Ina tabia ya ashumul, inawakusanya wote binadamu, inawaingiza chini ya uvungu wake, na pia ina usawa, na mifano tutaipiga tukifikia wakati wake. Mpaka hapo tuko sawa sawa inshallah. Sasa mambo tutakayoingia ambayo yatachukua muda mrefu mpaka darasa zijazo inshallah, tutaanza kwa kudokeza leo hii nguzo za ubinadamu katika jamii. Yale mambo ambayo ni nguzo. Ukisema nguzo, si hii nguzo, na kule pembezoni mwa jengo ile kuna nguzo. Nguzo ndizo zinazobeba jengo lenyewe. Ukisema arkanu as-sala, nyie mnajua vijana mnaosoma katika hauza. Arkanul Islam mnajua maana yake ni nini? Kwa hiyo nguzo ya kitu pila, hata nguzo za dola unajua bila hizo nguzo hakuna dola. Utazungumza bunge, utazungumza sijui serikali, utazungumza mahakama, Ndio serikali, sio? Bila hivyo kuna serikali? Kwa hiyo nguzo ya kitu ni vile vinavyobeba kitu chenyewe, na zikikosekana kile kitu kinakuwa hakipo, kama jengo linakuwa halipo, Ndio qawaid. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Pametajwa nguzo kwa sababu ndizo zilizobeba lile jengo. Nguzo namba moja ambayo leo tutadokeza tu, hatutomaliza, ni karamatul insani wa ihtirami. Mazungumzo ya binadamu, Nguzo namba moja, heshima. Inakusanya binadamu wote, Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Sisi tumesema zile sifa mbili muhimu, Kwamba haibagui, ubinadamu haubagui ubinadamu, na unakusanya wote. Kwa lugha nyingine tukizungumza nguzo namba moja ni heshima, karamatul insani, walaqad karramna bani adam. Akishaitwa ni insan, ana karama, ana heshima. Hakuna tofauti ya umri. Huyu mtoto mdogo unamuona ana heshima, na mtu mzima babu ana heshima. Sisi watu wazima hatuamini kwamba watoto wana heshima zao, hawatakiwi kuvunjiwa heshima. Kwa hiyo kuna uwezekano wa mtu mzima kumvunjia mwanaye heshima, lugha ambayo hatujaizoea, sio? Sasa kama huwezi kumvunjia mwanao heshima, maanake mtoto hana heshima? Anayo heshima. Kwani ile aya iliposema walaqad karramna bani adam, huyu mtoto ni bani adam au si bani adam? Al-insanu, yeye ni insanu, sio insanu? Au kuna umri fulani akifikia ndo anakuwa insani? Kwa wale waliohudhuria darasa zetu za Ramadhani za malezi, tulisema kwamba Katika malezi ni kwamba yule mtoto tangu akiwa mdogo kuna vitu vya kumvunjia heshima, ukimvunjia vinamwathiri kisaikolojia. Ni makosa kimalezi. Ndio tukasema vile vile kuna kushauri mtoto. Mara nyingine anang'ang'ania kwamba nguo anayotaka ni sampuli fulani. Ikiwa hutaki wewe kumnunulia ile, mkinaishe. Hii nguo yako haifai. Na mimi nilijaribu mara hii, nikaona mtoto ananunua nguo ya ovyo ovyo, lakini mwisho nikasema mwache tu. Lakini yeye anaona ndio hii, sio? Hii ndio sawa sawa. Ili mradi sitaki kurudi kule. Lakini hakuna ubaguzi katika hilo. Tuanze mifano kwa dakika hizi chache zilizobaki. Kwa mfano, hadithi zinasema kwamba mtu yoyote akiwa hai ana heshima na hata akifa ana heshima. Hadithi ya Imamu. Hadithi hii ni ndefu. An Muhammad ibn Sinan amman akhbarahu, anapokea kwa aliyempa habari. An Abi Abdillahi alayhi salam, kutoka kwa al-Imamu Sadiq alayhi salam. Qala qultu lahu, anasema nilimwambia al-Imamu Sadiq hivi, rajulun qata'a ra'sa mayitin, kuna mtu bwana amekata kichwa cha mtu alokufa. Yani mtu kishakufa huwezi kumuua mara mbili, akaenda akakata kichwa chake. Vipi namna hiyo, hukumu yake mvipi, inakuwaje? Qal, akasema al-Imamu Sadiq, hurmatul mayyiti ka hurmatil hayyi fahtarimuhu, heshima ya mwanadamu aliyekufa ni sawasawa na heshima ya mwanadamu aliyekuwa hai, muheshimuni. Unaona heshima ya mwanadamu hata akifa, eh? Lakini mwanadamu huyu ni nani? Pametajwa maiti Muislamu, maiti yoyote yule, madhali ni mwanadamu ana heshima, eh? Ndio maana Kiislamu hata ndani ya vita kuna heshima ya vita, eh? Na hii imetumika hata katika fiqh kuonyesha kwamba mwanadamu ana heshima yake hata akifa. Ndio utaona sisi akifa tutamvika nguo, tutamuogesha, tutafanya vipi, eh? Haya, unamuogesha wa nini wakati akichelewesha tu ananuka? Hatumzungumzie third person, yani mtu mwingine. Sisi tukichelewesha tunanuka. Maana usidhani anazungumziwa mtu wa tatu mwingine, eh? Ni kina sisi hao ambao ukifa masaa 24 tu yanatosha unuke. Lakini unaoshwa, unakoshwa vizuri, una nguo nyeupe ambayo doa likiwepo inaonekana na manukato juu yake, alafu unakwenda unazikwa. Na sisemi Waislamu tu, hata Mkristo atavalishwa suti yake na tai yake na viatu vyake. Sitaki mjadala wa kwamba inafaa haifai, lakini nataka kuambia kwamba kaheshimiwa hajaheshimiwa. Alafu anatiwa kwenye udongo, ukija kufukua siku mbili tatu hata ile suti haifai, maana atakuwa ananuka. Lakini ndio heshima ya mwanadamu, na katika hilo tuko sawa. Ndio maana lilipopita jeneza la Yahudi mbele ya Mtume, Mtume amekaa na masahaba, Mtume akanyanyuka kwa heshima. Kisha na masahaba nao kwa kuwa ni sunna hiyo ya Mtume fiilihi, basi na wao wakasimama. Baada ya jeneza kupita, anamwambia lakini Mtume, huyu Yahudi huyu anamsimamia. Akawaambia lakini si nafsi hiyo, si mwanadamu. Maanake mwanadamu ana heshima yake hata akiwa Yahudi, sio? Sasa mimi leo nataka nikomee hapa ili tuendelee katika kikao kijacho inshallah. Lakini kule Karbala walitosheka kuwa Imam Huseini kashauawa, basi yamekwisha? Hawakutosheka, sio eh? Ndio yale tuliosema jana kwamba katika vita kuna ubinadamu na uhayawani. Vita havitawaliwi na uhayawani peke yake. Uislamu unatuambia katika vita kuna ubinadamu. Imam Hussein alipokuwa akienda kupambana alivaa nguo nyingi sana, alivaa nguo nyingi, lakini nguo za kwanza alitanguliza nguo za ovyo ovyo zilizopasuka pasuka. Umeelewana jamaa, eh? Hazina thamani, kwa lugha nyingine haziuziki. Na alipoulizwa akasema hao wakiniua watanivua nguo zangu. Kwa hivyo heshima ni kwamba Asikae wazi bila nguo, sio heshima, eh? Jamani, mwanadamu akifa anapooshwa, utamaduni wetu tumefundishwa kwamba hata mkoshaji alinde heshima ya yule anayemkosha, wala asitoke nje akazungumza aibu na kasoro alizoziona, sio? Na sisi tunajifunza kwamba ikiwezekana pia asitizame uchi wake wakati anamkosha. Kwa sababu gani? Ya heshima. Yaani sisi ni makosa wewe na mwanaume mwenzako kuingia bafuni mkaoga. Tunaoga tu, mengine hapana, kuoga tu. Kwa sababu si adabu wala si murua kutizama maungo ya mwenzako. Tuko pamoja? Sasa Imam Hussein tunajua yaliyomfika yeye na familia yake, kwamba baada ya kuuawa hawakutosheka. Manake yule aliona pete hii ni nzuri, akitaka kuitoa anaona mtabu kutoka. Njia fupi ni nini? Ni kutoa kisu chake, upanga wake, kisha anakata kidole anaichukua. Jamani, huu ni ubinadamu huo? Ni uhayawani wa hali ya juu, eh? Ambapo kila mwenye ubinadamu sio kwa kuona, kwa kusikia tu anasikia kinyaa, anasikia vibaya, eh? Kwa mwanadamu anaweza kufikia kuwa katili hayawani kiasi hicho, akakata kidole cha mtu ili achukue pete tu. Kisha mwingine akija, mtu ameshakufa, hawezi kufa mara mbili, amkate kichwa kuanzia kwenye kichogo huku atenganishe kichwa na mwili. Hayo binadamu jamaa. Yote tisa, unaweza kuvumilia mkaenda safari ndefu kutoka Iraq, Karbala, na kichwa cha mjukuu wa Mtume kiko mbele yenu, eti mnasafiri mnakiona kimetundikwa. Msafiri masafa yote yale mwende mpaka Sham. Hawa walikuwa binadamu sawa sawa? Wewe mwenyewe unaweza kutizama kichwa kilichokatwa cha mwanadamu mara moja? Ubinadamu wako unakuruhusu? Huoni jambo zito? Lakini baya zaidi sio kutembea na kichwa cha mjukuu wa Mtume kutoka mpaka wa nchi mpaka nchi nyingine. Kubwa na baya zaidi ni kusafiri na familia yake na watoto wanakiona. Nyinyi mnaona ni jambo la kawaida hilo? Wewe mtoto mdogo unamwona baba yako kichwa chake mnasafiri nacho. Ni adhabu kubwa sana ya kisaikolojia, kubwa sana. Huwezi kutasawur mpaka ikufike. Jambo kubwa sana. Baba yako, kaka yako, nani wako, maana Bibi Zainab na watoto wote na wake za Imam Hussein kina Ummul Banin wanakiona kichwa kiko pale juu, wanasafiri nacho. Haya yote ni katika uhayawani uliotokea katika ardhi ya Karbala. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lil muttaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Nas'alu Allah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.